بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وبجاه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث الإمام الترمذي رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم الشريفة في الدارين، آمين. Tunaendelea na kitabu cha Shamailu Tirmidhi katika kuelezea sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema babu ma jaa fi khidabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango kuelezea yale yaliyopokelewa kuhusu kutia rangi nywele Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khidab, maana ya khidab maana yake ni kutia rangi nywele kwa kutumia hina au isichokuwa hina. Kwa madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ni sunna kutia au kufanya khidhabu nywele kwa rangi isiyokuwa nyeusi, rangi nyingine yoyote isiyokuwa nyeusi. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata kutumia hina iliyokuwa nyeusi haifai. Ama kutumia nyeusi ni haramu. Hii ndio madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu. Lakini madhahib zingine na masahaba vile vile, kama tulivyoona huku nyuma katika hadithi tuliyosoma jana, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anafanya khidab, hakuwa anatia rangi, lakini Saidina Abubakar alikuwa akifanya nini? Akitia rangi. Tumefahamiana? Lakini na huku leo katika hadithi tutakazosoma tutaona baadhi ya hadithi ambazo zinaonyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitia rangi. Tumefahamiana? Anasema wabi ilay qala hadathana Ahmad ibn Mani' hadathana Hushaym hadathana Abdul Malik ibn Umair an Iyad ibn Laqit qala akhbarani Abu Rimthata qala ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema nilikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala ibnuka hadha, alienda pamoja ma ibni li, pamoja na mtoto wangu. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ibnuka hadha, mwanao huyu. Faqultu na'am ashhadu bihi, ndiyo nashuhudia kama huyu ni mwanangu. Qala la yajni alayka wala tajni alayhi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hatochukuliwa yeye kwa makosa yako wala wewe hukuchukuliwa kwa makosa yake. Maana yake alichofanya yeye yatamrudia yeye, na utakachofanya wewe yatafanya nini? Yatakurudia wewe. Kama ilivyosema katika Qur'ani, wala taziru waziratun wizra ukhra. Qala, anasema huyo sahaba, wa raaitu shayba ahmara, na nikaona kwa mvi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zina rangi nyekundu. Maana ya kuwa rangi nyekundu maana yake zimetiwa rangi. Qala Abu Isa, anasema Abu Isa ambaye ndo mwenyewe Tirmidhi, hadha ahsanu shay'in ru'ya fi hadha albabi wa afsah, kwa hii Au upokezi huu ndio upokezi mzuri uliopokelewa katika mlango huu na uliokuwa bayana, uliokuwa wazi. Lianna riwayati sahiha, kwa sababu riwaya nyingi zilikuwa sahihi, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lam yablughi shayba, hakufikia kupata mvi, kuwa na mvi nyingi. Wa Abu Rimthata, na huyu bwana ambaye ni sahaba, ismuhu Rifa'atu ibn Yathrib at-Taymi, ndio jina lake. Wa bili qala hadathana Sufyan ibn Waqi' hadathana abi an Sharik an Uthman ibn Mawhib qala su'ila Abu Hurairah radhiyallahu anhu hal khadaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Abi Hurairah aliulizwa, je, alikuwa akitia rangi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala Abu Isa warawa Abu Awanata hadha alhadith an Uthman ibn Abdullah ibn Mawhib faqala an Ummi Salamata. Huyu bwana yeye anasema kuwa hadithi hii kaipokea kwa Ummu Salama, na huku riwaya mwanzo kaitaja kuwa imepokelewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sawa eh? Kwa hiyo Sayyidina Abi Hurairah ni hujja vile vile katika masahaba. Kwa hiyo yeye amethibitisha kwa Mtume alikuwa akitia rangi. Anasema wabile qala hadathana Ibrahim ibn Haruna hadathana an-Nadhr ibn Zurarata an Abi Janab an Iyad ibn Laqit an al-Jahdhamati imra'ata Bashir ibn al-Khasasiyya qalat ana ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mimi nimemwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yakhruju min baitihi, anatoka nyumbani kwake, yanfudhu ra'sahu, ana kumuta nywele zake kutokana na maji, wakad ightasala, na hali ya kuwa ametoka kukoga, wa bira'sihi, na katika kichwa chake anasema rad'un min hinna, kuna baka la hina. Fahamu bana. Anasema au qala radghun, anasema rad'un au qala radghun, shakka fi hadha ash-shaykh. Tafahamu bana. Shekhe wake ambaye alipokea kwake hadithi hii ambaye ni Ibrahim ibn Harun ametia shaka katika kule kupokea kwake. Je, alisema rad'un au radghun? Maana yake imetapakaa hina. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أنبأنا عمرو بن عاصم حدثنا حماد بن سلمة أنبأنا حميد عن أنس قال رأيت شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم مخضوبا. Anasema Sayyidina Anas bin Malik, nimeona nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetiwa rangi. Qala Hammad wa akhbarana Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil qala ra'aytu sha'ra Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam inda Anas ibn Malik makhdhuban. Tafahamu bana, huyu bwana anasema nimeziona nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Saidina Anas hali ya kuwa zina rangi. Suala linakuja, vipi nywele za Mtume zimefika kwa Saidina Anas? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida, kila akikata nywele, zile nywele zake anawagawia masahaba. Tumefahamiana? Kila mtume kila akikata nywele, zile nywele anawagawia masahaba. Na katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazina kivuli kama yeye kuwa hayana kivuli, lakini vile vile nywele zake zinakuwa, na mpaka sasa wako watu ambao wana nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zinakuwa, hazibaki vile vile. Na kila mwaka kuna watu wale ambao wana nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi, kila mwaka hugawa nywele moja. Tafutwa mtu akapewa nywele moja.
Fahamu bana. Sasa hapa hadithi hii inaonyesha kuwa nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zina hina. Hapa katika sharhi al-Imam al-Bajuri rahimahullahu ta'ala ameeleza kuwa riwaya hii wengi katika maulama wameipinga, lakini anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa, katika riwaya zile kwa sahihi, hakuwa anatia rangi nywele zake. Sasa anasema kuwa yawezekana kuwa wale masahaba waliokuwa na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaamua kuzifanya nini? Kuzitia rangi. Hiyo inamkinika. Mshafahamu bana. Kwa hii ndiyo ambayo riwaya aliyoipokea al-Imam Daraqutni vile vile kuwa alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale ambao walikuwa na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam walizitia rangi. Shafahamu bana. Kwa hiyo tunachukulia kwa sifa hiyo, tunaishia hapo, wallahu a'lam. Na kitabu chetu cha nikahi, cha kitabu cha Udda wa Silah, anasema watustahabu alwalimatu fi nikahi, au sio? Watustahabu alwalimatu fi nikahi, na ni sunna kufanya walima katika ndoa. Unaona, walima kisheria ni kila mwaliko ambao unayofanywa kwa kutokea jambo la furaha. Unafahamu bana? Jambo la furaha, mkaitana, ukaita watu, ukaalika watu, ukawalisha, ile inaitwa nini? Walima. Ama katika nikahi, walima ni chakula kinachogawiwa baada ya akdi. Unafahamu bana? Ikishafanywa akdi, chakula ambacho hufanywa pale pia ni walima. Mfahamu bana? Kwa hiyo ikiwa ada ya watu walima yao kugawa halua na kahawa, ndo walima hiyo. Unafahamu bana? Bali yatosha hata kugawa nini? Unajua nini? Simsim. Unajua simsim, ufuta, hata ile yatosha kwa walima. Lakini sunna ataieleza. Anasema wasunnatu an yulima almusiru bishatin, na sunna afanye walima yule mwenye kuwa na uwepesi, mbuzi, achinje mbuzi. Kama mtu ana uwezo wake achinje mbuzi. Wayujziu ma tayassara min at'am, na inatosheleza kwa chochote katika chakula, chakula chote kilichowepesishika kutoa basi sawa. Shafahamu bana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomoa Sayyidatuna Safiya, basi aligawa sawiq, ngano na nini na tende. Sawiq, ngano ile inatengenezwa kama uji, lakini si uji, inakuwa mfano wa kama juisi ya ngano. Shafahamu bana. Na tende ndio Mtume aliogawa. Shafahamu bana. Hakufanya lazima wali au pilau au biriani, sio lazima, wepesi. Shafahamu bana. Na katika vitabu vya fiqh wameeleza kwa urefu katika mlango wa walima sharti za kuitikia wito wa walima. Unapoalikwa, bwana wewe kesho kuna walima. Shafahamu bana. Kwa hiyo sharti za kuwajibika kuitikia ziko sharti nyingi zimeelezwa katika vitabu vya fiqh. Sharti zinafika takriban 18. Sharti takriban 18 zimetajwa katika vitabu vya fiqh. Haya, anaendelea anasema, wayajibu ala almutazawwij, na ni wajibu kwa yule mwenye kuoa, an yataallama, ajifunze, min ilmi alhaidhi, katika elimu ya kujua masala ya hedhi, wa ahkami, na hukumu zake, wama yahtarizu bihi, na yale atakayojiepusha nayo, al-ihtiraz alwajib, kujiepusha yaliyokuwa ya wajibu.
Tena wayuallimu zawjatahu, na amfundishe mkewe ahkama salati, hukumu za sala, wama yuqda minha, na yale yanayolipwa katika hizo sala, fi hali alhaidhi, katika hali ya hedhi, wama la yuqda, na yale ambayo hayalipwi. Sasa utajuaje wewe kumfundisha yule unayemuoa ikiwa wewe mwenyewe hujui? Wewe usome wewe kwanza, usome masaili yanayohusiana na hedhi na hukumu zake. Kwa mwanamke anapokuwa katika hedhi hufai fahamu bwana kumwingilia, wala mubashara hufai, fahamu bwana, fahamu. Lakini vile vile umfundishe yule mke wako anapokuwa katika hedhi kuwa sala haimwajibiki, lakini anapopata tahara katika masala ya turuul mani' na zawalul mani'i, kuwa akipata mfano hedhi yake imeanza adhuhuri, shafahamu, au imemaliza, ilikuwa wakati wa alasiri unakaribia kuingia ndo akapata hedhi. Kwa hiyo akipata tahara anatakiwa swali na adhuhuri, sababu ni wakati dharura. Shafahamu. Sasa katika masala kama hayo ni muhimu kumfahamisha, shafahamu bana. Kwa hiyo mfano kapata tahara wakati wa alasiri, basi ataswali na adhuhuri. Kapata tahara wakati wa isha, ataswali na magharibi. Ama kapata tahara wakati wa alfajiri, ataswali alfajiri, kwa alfajiri iko peke yake, lakini zingine ataswali pamoja, kwa sababu ni wakati wa dharura na ni ibada. Na pia amfahamishe kuwa katika masala ya saumu, wanapo katika siku zake hafungi, lakini analipa. Ama sala halipi, lakini saumu atafanya nini? Atalipa. Kwa hiyo masala kama haya ambayo ya muhimu. Vile vile masala ya istihadha, ikiwa siku zitapitiliza za hedhi zaidi ya siku 15, kwa itakuwa ni istihadha. Kwa hiyo inatakiwa kila sala ajitahirisha asali. Vile vile atakapokuwa istihadha wakati wa saumu. Vile vile masala ya nifasi. Kwa hiyo haya yote inatakiwa wewe kama wewe mume uyajue, uyafahamu, ndio uweze kumfahamisha. Japokuwa wanawake wao Mwenyezi Mungu kawajalia wanafahamu zaidi masala yao ya hedhi, masiku yao yanaisha lini, yanaanza lini, wao wanayafahamu zaidi kuliko wewe ambapo utafahamu. Kwa hiyo wewe ni kuhakikisha tu zile ahkamu za sala na saumu, na wewe kujizuia katika zile siku ambazo hutakiwi kumwingilia, basi fahamu
Katika istihadha anakufunga
eh? Kwa sababu istihadha sio hedhi. Istihadha anafunga kama kawaida na anaswali kama kawaida, isipokuwa itawajibika kwa kila swala ajitahirishe vizuri, abadilishe nguo zake, alafu aswali. Hata kama itakuwa ndani ya sala ataendelea kutoka ile damu, kwa sababu kwa mfano wake ni mtu aliyokuwa mfano ana salisul baul, tunamuita daimul hadath, mwenye kudumu na hadath, ndio hukumu yake. Anasema vile vile wayulaqinuha i'tiqad ahli sunna wal jamaa, lakini vile vile amlaqinishe aqida ya ahli sunna wal jamaa. Fahamu bana, mume anatakiwa mlakinishe mke wako aqida ya ahli sunna wal jamaa. Na ndio maana huku nyuma katika mambo yamesema yaliyokuwa hayafai ni kumuoa mwanamke ambaye hamko aqida sawa sawa, aqida zenu ni nini? Ni tofauti. Ushafahamu bana, usimuoe. Kwa hiyo hapa anasema sunna vile vile umlakinishe yule mke wako aqida ya ahli sunna wal jamaa. Na ahli sunna wal jamaa aqida zipo nyingi zilizopokelewa, lakini iliyokuwa fupi ni aqida ya iliyopokelewa al-aqidatul mujmala. Wa ba'du fa inna walhamdulillahi qad radina bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati qiblatan wa bil ridwana wa tabarra'na min kulli dinin khalafa din al-islam, mpaka mwisho. Au aqidatu sakran, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairi wa sharri, sadaqa Allah sadaqa rasuluhu sadaqa Allah wa sadaqa rusuluhu, amantu bisharia wa saddaqtu bisharia wa in kuntu qultu shay'an khilafan lima raja'tu anhu, tabara'tu min kulli dinin khalafa din al-islam, Allahumma inni u'minu ma ta'lamuna hukmu indak wa abra ilayka ma ta'lamu annahu al-batil 'inda khudh minni jumalan wa la tutalibni bitafsil astaghfirullah al-azim mpaka mwisho wa aqida. Ipo vile vile aqida Imam Ghazali, aqida ya Imam Haddadi na wengine wengi ambao wameziandika aqida. Kwa hiyo mlakinishe, utakayoona wewe nyepesi kwako, mlakinishe aqida wewe unaifahamu. Fahamu bana. Wayukhawifuha billahi in tasahalat fi amri din, na amkhofishe Mwenyezi Mungu ikiwa anapuuza mambo ya dini. Ikiwa yule mke anapuuza mambo ya dini, basi amkhofishe. Yafahamu bana, kwa ukifanya hivi Mwenyezi Mungu atakuadhibu au utaingia motoni au hivi au vile. Ushafahamu? Yote hayo umfanyie yule mke wako. Sawa. Haya yalikuwa ni mambo ya sunna mustahabbat, kama alivyosema mwanzo, fasl awal kaingiza mambo ambayo ni sunna katika ndoa. Kaanza na masala ya khutba, kaanza masala ya sunna za mume, sunna za mke, zote alikuwa ni nini? Ni sunna. Sasa anaingia katika nguzo, anasema alfaslu thani, kigawanyo cha pili, fi arkani nikahi wa shurutihi, katika nguzo za ndoa na sharti zake. Yushtaratu li sihhati nikahi, inasharatizwa katika kusihi ndoa alilmu bi shurutihi hala alaqdi, kujua sharti za kuoa wakati unafunga ndoa. Pale unapofunga ndoa uzifahamu sharti za akdi ziko vipi, wewe unazijua. Ushafahamu bana? Huyu bwana kwenye kitabu kasema hivi, lakini wanavyuoni akiwemo Imam Ibn Hajar na wengineo, wao wamesema kuwa si sharti kujua sharti za ndoa, lakini ushafahamu bana, bali inatakikana ujue ili kufaa kuoa. Yule ambaye anaingia katika ndoa anatakiwa nini? Ndo ajue. Ushafahamu? Ni shurutu jawazi, si shurutu siha. Huku kasema nini? Anasema yushtaratu lisihhati, ili sihi ndoa. Lakini wanavyoni akiwemo Sheikh Ibn Hajar na wengineo wamesema la, hii ni sharti ya jawazi, ya kufaa, sio ya kusihi ndoa. Ndoa inasihi hata kama mtu ajui sharti za zile ilmu bishuruti ajui, hamna tatizo. Lakini ili ifae kuvaana na ndoa, basi ayafahamu sharti hizi. Sawa hapo. Kwa hiyo anasema hapa, fa in kana jahilaini, ikiwa wote hao hawajui, hao anayooa na anaelewa, rajaa wujuban ila man ya'rifuha, watarejea haraka kwa wajibu tena kwa yule anayejua. La yajuzu an yatarajaa ila man yajhaluha, wala haifai kurudi kwa yule kwa hajui, warudi kwa yule anayejua, kwa sababu ndo aya ya Qur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu mambo ya ndoa. Anapotaka kuoa mtu afahamu mambo yake, masharti yake na mambo yanayohusika ya muhimu, sio masaili, yale mambo ya muhimu. Wa arkanu nikahi khamsatun, na nguzo za ndoa ni tano. Wahia as-sighatu, sigha ataeleza lakini kwa ufupi sigha ndo yale matamshi ya kuoa na kukubali. Shafahamu na zawajtuka binti kadha kadha bimahri kadha kadha, yule akasema qabiltu nikahuha au tazwijuha, hiyo ndio inaitwa nini hiyo? Sigha. Hiyo inaitwa nini? Sigha. Washahidani, na mashahidi, walwaliyu, na wali, wazauj, na mume, wazauja, na mke. Hapa huyu bwana ametofautisha baina ya mume na mke, kamweka kila mmoja kama ni nguzo inajitegemea. Maulama wengine mume na mke wamewafanya nini? Sharti moja, maanake ni nguzo moja. Mshafahamu? Akiwemo Imam Ibn Hajar, yeye amefanya nguzo ni nne: zauja na zauj, zaujani ni nguzo moja, wali, mashahidi na sigha. Lakini kwa nini huyu katofautisha? Kwa sababu kuna sharti za mume tofauti na sharti za mke, ndio maana ikawekwa kila mmoja kivyake. Sasa swali linakuja, Ikiwa tunamweka mume na mke peke yao peke yao, kwa nini hao mashahidi kila mmoja asiwe shahidi peke yake, nguzo peke yake? Tunasema la, kwa sababu mashahidi masharti yao yote ni sawa kwa sawa, wote wawili. Sharti ya mmoja haitofautiani na mwenzake, tofauti na zauji na zauja, kila mmoja na nini na masharti yake. Si tumefahamu hapo? Ar-ruknu al-awwal, sasa anaanza nguzo ya kwanza, as-sigha, sigha lafdhi, wa hiya al-ijab wal-qabul. Na hiyo sigha nini? Ijab na qabul. Ijab kuwa nimekuozesha, qabuli nimekubali. Fal-ijab, ijab ni nini? An yaqula al-waliyu, akasema yule wali, zawajtuka, nimekuozesha, au ankahtuka, ndio maana hiyo kwa Kiswahili ndio hiyo, nimekuozesha. Zawajtuka na ankahtuka katika Kiarabu ni mutaradifati, ni maneno mawili yenye maana moja, ndio maana ya mutaradifati. Na kwenye Qur'ani imepokelewa lafdhi ya tazwij na lafdhi ya inkah. Walqabul, qabul ni nini? An yaqula zawj, akasema yule mume, tazawajtu, nimeoa, au nakahtuha, nimemuoa, au qabiltu nikahuha, au nimekubali kumuoa, au tazwijuha. Walau taqaddama lafdhu zawji, na lau ikatangulia lafdhi ya mume, faqala tazawajtu fulana, akaanza mume, hakuanza wali, akaanza mume akasema tazawajtu fulana, nimemuoa fulani, au nakahtuha. Faqala alwali, wali akamjibu zawajtuka, nimekuozesha. Saha. Mfahamu hapo itakuwa imefanya nini? Imesihi. Kwa hiyo akaanza mume katika ndoa, nimemuoa fulani kwa mahari kadha kadha kadha, yule wali atasema nimekuozesha. Hakuna sharti lazima aanze wali. Tumefahamu hapo? Hakuna sharti kuwa lazima aanze wali, anaweza hata akaanza mume. Mfahamu hapo? Anasema wala yasihu nikahu illa bilafdhi tazwiji au linkah, wala haitosihi ndoa ila kwa lafdhi ya tazwij au inkah, ikiwa tunatumia lugha ya Kiarabu. Ikiwa tunatumia lugha ya isiyokuwa ya Kiarabu, maana yake tafsiri ya matamshi haya mawili. Ushafahamu bwana? Matamshi haya mawili. Wayasihu bil ajamia, na inafaa hata kama kwa lugha isiyokuwa Kiarabu. Ajam ni kila lugha ambayo sio Kiarabu. Kiacha Kiarabu, waliobaki wote wanaitwa nini? Waajemi. Unafahamu hapo? Na hapa wamekhtalifiana wanavyuoni kuwa je, anafaa mtu kutumia lugha isiyokuwa Kiarabu hata kama anajua Kiarabu, au lazima atumie Kiarabu kwa vile anajua Kiarabu? Ushafahamu bwana? Kwa hiyo kuna rai tatu. Kuna ambao wamesema kuwa inafaa kutumia lugha hata kama si ya Kiarabu, hata kama anajua Kiarabu anafaa kutumia mutlaqan. Wengine wamesema la, ikiwa anajua Kiarabu basi afanye nini? Atumie Kiarabu. Na kauli ya tatu au rai ya tatu kuwa ikiwa atashindwa kutumia Kiarabu ndio atumie lugha yake. Ushafahamu? Ni rai za wanavyuoni katika masala ya, lakini umuman yafaa kufanya tarjama ya lafzi ya nikah. Ushafahamu hapo? Lakini vile vile kuna masala hapa muhimu tumesoma kule katika Miftahi, an-nikahu lughatan. Tumesoma nini kule? An-nikahu lughatan adh-dhammu wal-wat'u, au sio? Ndio lugha. Kilugha nikahi maana yake kuingilia. Sasa wameleta masala wanavyoni pale unapofasiri, je, utafasiri maana ya nikahi kwa maana ya kuwa kuingilia au kwa maana ya kisheria ya kuwa unamwozesha? Nimefahamu hapo? Ni masala wanavyoni wanajiuliza, kwa tunaposema kuwa yafaa kufanya tarjama ya tamko la nikahi, je, tutaifasiri kwa maana yake ya kilugha au kwa maana yake ya kisheria? Baadhi ya ulama wamesema la, tutafata maana ya kilugha. Shafahamu bana, lakini mu'tamad ni kuwa tutafata maana ya kisheria ambayo maana yake fanya nini? Kumhalalishia kumuoa.
Lakini sio alwatu, japokuwa maksudio nini ni watu. Tumefahamu hapo? Anasema wala yasihu bilkinaya, yafahamu bana, wala haiswihi kuozesha kwa kinaya. Tulisoma kule katika Miftah kuna sarih na kinaya. Sarih ni matamshi yalikuwa wazi, hayabebi maana ila ile kukusudiwa, na kinaya ni matamshi ambayo yanabeba maana zaidi ya moja. Kwa hiyo katika kuozesha haifai kutumia nini? Kinaya. Katika talaq inafaa kinaya, lakini katika kuozesha haifai kinaya. Katika kuozesha wazi wazi, nimekuozesha, sio kumwambia nimekupa jiko au nimekupa jamvi au sijui nini, lugha nyingine yote itakayokuwa haitofaa, lazima iwe kwa lafdhi ya tazwij. Walau qala zawajtuka faqala qabiltu, akaambia nimekuozesha, akasema nimekubali, lam yanaqida nikah, ndoa hapo haifungamani hapo. Ushafahamu bana, kwa sababu hajafanya tasrih, lazima aseme qabiltu nikahuha au qabiltu tazwijuha. Ushafahamu bana, haiko wazi hapo, kuna kinaya kinaya, nimekubali nimekubali, lakini kama kujiamini amini. Walau qala zawj zawijni hadhihi, mume anamwambia yule wali niozeshe huyu. Faqala zawajtuka, nimekuozesha. Au qala alwali, au wali akamwambia yule mume tazawaj fulana, muoe fulani. Waqala zawj tazawajtu, nimemuoa. Inaqada nikahu, ndoa itakuwa imefanya nini? Imefungika. Kwa sharti anaposema haya yote wawepo na mashahidi, ama kakwambia pembeni tu hiyo kakuahidi. Kwa sisi madhhabu Shafi mashahidi nini? Ni nguzo. Ushafahamu? Kwa hiyo akikwambia maneno haya lakini peke yako peke yako tu bila kuwepo mashahidi, bado hawaite mashahidi alafu aseme, au wawepo watu ambao wanasikiliza ndo aseme. Ama tu anakwambia peke yako, hakuna. Walau qala, na lau akasema yule aliyeposa yule mume yule anataka kuoa, azawajtani fulana, je umeniozesha fulani? Faqala zawajtuka, akasema nimekuozesha. Lam yanaqid, haitofaa kwa sababu ni jawabu ile, muuliza swala akakujibu. Mshafahamu bana, haitosihi. Sababu ni istifham ile. Sababu sisi tunataka tahqiq, shafahamu, uhakika kwa unamuozesha. Anasema watushtaratu almuwalatu baina alijabi walqabul, katika sharti za sigha hizo inasharatizwa kupatikana muwala, kufululiza baina ijab na qabul. Usio unaleta ijab alafu unanyamaza sana, au unaleta kitu katikati alafu ndo qabul. La, patikane muwalat. Wala yadhuru alfaslu alyasir, wala haidhuru kigawanyo au kinyamazo kifupi, haidhuru kifupi. Shafahamu bana. Fa in tala, ikizidi, darra, shafahamu, itadhuru. Sasa tutajuaje hapa imezidi au hapa haikuzidi? Anasema wahuwa, na hiyo fasli yenyewe, an yazida ala ma yaqa'u fi takhatubi, kuzidisha kiasi ambacho kinapatikana wakati wa kuzungumza. Wakati wa kuzungumza kawaida binadamu na kuzungumza naye, vipi hali yako? Kuna wakati mtu ananyamaza kidogo alafu anajibu, kinyamazo kile hakina neno. Ushafahamu bana? Lakini vipi hali yako, mtu kakaa kimya wewe, baada ya dakika mbili anakwambia si jambo bwana. Hiyo tunasema inadhuru. Kwa hiyo zawajtuka, nimekuozesha, nimekubali, hamna neno. Ni kinyamazo cha pumzi tu kidogo, hamna neno. Wayushtaratu, na inasharatizwa vile vile katika kusihi ndoa, katika sharti za sigha, an la yatakhallala sigha kalamun ajnabi, kuwa isipatikane baina ile sigha maneno ya nje, maneno ambayo hayahusu pale. Hiyo ajnabi dhabiti yake nini? Illa an yakuna min muqtada al-aqdi. Shafahamu, itakuwa sio kalamu ajnabi ikiwa ni katika mambo yanayowajibika katika akdi, yanahitajika.
Shafahamu, katika aqdi au masalihi, au katika maslah ya aqdi, au mustahabati, au katika mambo yanayopendeza kama kusema bismillahi, alhamdulillahi na sala na salamu. Shafahamu bana. Alafu akasema mfano, zawajtuka, nimekuozesha binti yangu kwa yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuishi kwa wema na kuachana kwa wema. Kwa haya yakitangulia au yakaingia katikati, hamna neno. Kisha yule mume akasema bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalam ala rasulillahi, usikum wa nafsi bitaqwallahi, qabiltu nikaha bintaka fulana, mpaka mwisho, hamna neno. Kwa sababu huku tumesema huku katika khutba zilizokuwa sunna ni nne. Katika hizo nne ni khutba wakati wa kujibu kabuli, khutba kabla ya kabuli. Ushafahamu? Wallahu a'lam. Tunaishia hapo.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.